Lakini sehemu nyingine ni kuangalia mabehewa yetu haya. Mabehewa yetu ambayo yalikuwa nasema ni makuukuu. Karibuni sana. Kama nilivyokuwa naeleza kwenye presentation yangu kwamba tulikuwa tumeagiza mabehewa 59. Katika 59 yamekuja 14 ambayo ndio haya hapa. Karatasi zimeshaanza na kutoka, lakini tutarudishia baadaye. Yeah, kwa hiyo tungeweza kuangalia mabehewa, tuweze tukaingia ndani. Pia hakuna shida. Ingia ndani.
Jamani, haitembei lakini wale ambao mko na mnatoka Mwanza huko haitembei, imesimama.
Yeah.
Imesimama hiyo.
Engineer atatuelezea, lakini basically haya ni mabehewa, kuna vyoo
Wale mnaotoka uko wapi Joyce? Mwenyekiti kwenu Mbeya ipo.
na haya mabehewa ni ya daraja la
Ngapi? La tatu.
tunasema daraja la tatu, lakini
Wenzangu mtalala kabisa, mnakuja na mapicha.
yatakuja business class ambayo itakuwa mwezi wa 5. Kuna hizi screen kwa ajili ya matangazo, music na vitu vingine vyote.
Language zenu huku mnapigia mapicha. Kama ile la tatu kama ile la tatu ile la kwanza litakuwaje?
Kama kuna matangazo ya nini, watu wanaweza kote kote, kwa kuweka tangazo mtu anaweza akayaona. Kuna CCTV camera kwa maana kwamba wakati safari inaendelea pale kwenye control room vile vile kuna baadhi ya watu watakuwa wanaangalia tu behavior za abiria humu ndani. Kama kuna mtu anakuwa, lakini vile vile obviously tutakuwa na connection vile na vyombo vyetu vya usalama.
Beda ushakaa.
Kuna jambo lolote ambao wanahisi la kulinda. Kwa hiyo CCTV camera itakuwa connected na maeneo ya control room.
Itakuwa msema tu kuna jirani hapo tena tembee na kumuuliza.
Kuna sehemu ya kuweka mabegi au baskeli, hebu ni kesi kama kuna kwa wenzetu babu kuweka baskeli, lakini kwa maana mabegi makubwa hataenda kule, yatakuwa yanawekwa hapa. Wala ambao wanasafiri na mizigo mikubwa. Sasa engineer ndio hivyo hivyo. Basi karibu kama kuna maelezo ya ziada.
Asante mwenyekiti. Ndugu wahariri, kama ambavyo mmejionea, hii ni behewa yetu na tunaita economy class, kwa sababu behewa tulizoagiza tumeagiza za aina mbili, tumeagiza economy class na business class. Kwa hiyo baadhi ya economy class ndio hizi zimeingia 14 ambazo bado ziko nchini Korea, ni behewa 45 ambazo tunazitegemea hapa mwezi wa tano kama nilivyosema mkurugenzi mkuu. Behewa hii ina uwezo wa kubeba abiria 78 78 waliokaa. Kwa hiyo features zake tofauti na behewa zetu ambazo tunazitumia kwenye gari yetu ya mita gauge, behewa hii itakuwa full AC kama mnavyoona. Madirisha yake hayafunguki, vioo vyake viko sealed. Kwa hiyo itakuwa full AC na itakuwa upande mmoja ni watu wawili na upande wa pili ni watu watatu. Hiyo ndo economy class. Business class ambayo tunategemea kupokea hapa mwezi wa tano, yenyewe viti vyake ni 2 by 2. Ni 2 by 2 na capacity yake ni watu 40 mpaka 44, lakini kuna zingine zitakuwa chini hapo kwa sababu kutakuwa na facilities za vioski, kwa maana kwamba kutakuwa na sehemu ambako watu watakuwa watatengenezewa kahawa, chai na vyakula vile ambavyo ni light light. Tunategemea sales zetu za chakula zitakuwa kama kwenye ndege. Kwa hiyo hatutakuwa na lile behewa la kupika, kwa sababu tunategemea hapa mpaka Morogoro tutaenda kwa saa 1.5 au chini ya hapo, mpaka Dodoma labda masaa 3. Kwa hiyo mtu akipata chai mpaka Dodoma atakwenda kula mlo wa mchana Dodoma. Karibuni sana.
Kwa sababu lakini mabehewa yanayofuata yanafanana yote.
Ndugu wahariri, hizi behewa zote ni economy class, kwa hiyo features zote zinafanana kama ambavyo mnaiona hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukarudi kwa huku. Vile vitu mnavyoviona vinaweza kuwa adjusted kwa mtu anayetaka labda kupumzika au whatever.
Nje kuna jua, jua,
Unaweza kulala au kurudisha.
jua.
Yeah.
Ikiwa hii ni daraja la tatu, daraja la kwanza likoje? Mheshimiwa Mniki. La kwanza na la pili juu nini?
Sasa kitu kingine ambacho labda cha